Mwenyekiti wa Kamati ya Huduma za Jamii, Salim Juma Kinana, amesema ziara ya ukaguzi iliyofanyika katika maeneo mbalimbali ya biashara ikiwemo Malindi, Lukman, Bizredi, Mpendae haikulenga kubaini kasoro pekee bali pia ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara kuhusu umuhimu wa usafi wa vyakula, usalama wa maeneo ya kupikia na kuzingatia kanuni za afya ili kuboresha huduma kwa wateja na kuchangia maendeleo ya uchumi. Amesema ukaguzi huo umebaini baadhi ya wafanyabiashara bado wanatumia plastiki katika maeneo ya kupikia, jambo ambalo ni hatari kwa afya ya walaji na kukubali kwa mujibu wa kanuni za afya. Aidha, amewataka wafanyabiashara kurekebisha kasoro zilizobainika kwa wakati, kuzingatia sheria na miongozo ya afya na kuhakikisha huduma za chakula zinatolewa katika mazingira salama, safi na yenye kuwalinda walaji dhidi ya milipuko ya magonjwa.
Kwa jina naitwa Saleh Juma Kinana, ni mwenyekiti wa Baraza la Jiji la Zanzibar wa huduma za jamii, kamati ya huduma za jamii. Leo tuko katika ziara pamoja na ya mashirikiano baina ya Baraza la Jiji, kamati ya huduma za jamii pamoja na huduma za jamii Baraza la Manispaa Mjini. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa wenzetu Manispaa Mjini kwa kuweza kukubali kushirikiana nasi katika ziara hii. Kikubwa zaidi tumelenga kwa umoja wetu sote kuweza kutembelea maeneo ya wafanyabiashara za chakula ambao wapo katika eneo hili la wilaya mjini. Leo tumeendelea, hatujamaliza kwa ukubwa wake, lakini bado ziara inaendelea. Lakini ziara yetu pia imelenga kuwaita ndugu zetu hawa kwa pamoja, moja waweze kuwa team, waweze kuwa na mashirikiano ili kuweza kukuza pato la nchi, lakini pia kuweza kukabiliana na maradhi ambayo yanaibuka katika kila kipindi ambayo yanatokana na huduma ambazo zinatolewa za chakula. Tunashukuru sana kwa mashirikiano. Tumemaliza mwaka huu uliopita alhamdulillah. Tumeweza kukabiliana na maradhi ya matumbo vizuri, lakini tumesema tuwaite wenzetu hawa ili tuweze kujiandaa tena kama tulivyofanya mwaka uliopita, basi na mwaka huu tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi kuweza kuwapa elimu ya huduma ya chakula na afya za walaji, kuweza kutizama afya za walaji. Lakini katika kutembea kwetu katika hii maeneo ya migahawa, tumekuta migahawa mingi haina vile vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika maeneo ya majiko, mfano fire extinguisher, first aid kit, lakini pia uvaaji wa mavazi yale ya huduma ya mgahawa, lakini na taratibu nzima za kwenye mgahawa. Tumekuta watu wanachoma plastic ambazo watu moshi ule watu wanavuta, kitu ambacho sio salama kwa matumizi ya kwa afya ya binadamu. Lakini pia ukienda katika majiko hakuna specific eneo la jiko, kwa sababu moshi unatandawaa mpaka kwa mtoa huduma ambaye anapima chakula, wakati which is very bad. Kwa hiyo kunatakiwa kuna ventilation ambayo inaweza kutoa hewa nzuri. Kwa hiyo tukasema kwa sababu ya mapungufu hayo ambayo tumeyaona, kwa nini tusiwaite wote tukawapa elimu kwa pamoja bila ya kuadhibu? Tuwape elimu ambaye atakayeshindwa kufuata mwongozo basi adhabu itafuata mbele yake. Tunaendelea kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye anapendezwa sana na watu kupata huduma nzuri ya chakula. Kwa hiyo na ndio maana tukasema kwa umuhimu mkubwa ni kwamba tuhakikishe tunatembea na hatujamalizia hapa mpaka tuhakikishe tumemaliza maeneo yote yanayotolewa huduma za chakula.
Naye diwani ya wadi ya Urusi na mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii wadi ya Mjini, Burhani Ali Abdallah, amesema ukaguzi huo maalumu ulilenga kuhakikisha wafanyabiashara wanazingatia usafi na usalama wa chakula ili kulinda afya za wananchi. Amesema kamati imebaini changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa vifaa vya huduma ya kwanza, vifaa vya kuzimia moto pamoja na baadhi ya maeneo kuwa na mazingira yasiyo safi ambayo yanaweza kusababisha kuenea kwa magonjwa.
Jina naitwa Burhani Ali Abdallah, ni Diwani wa wadi ya Urusi, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii kutoka katika baraza la manispaa mjini. Kwanza awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kufika muda huu na wakati huu katika ziara hii yetu ya mashirikiano ya pamoja kati yetu sisi Baraza la Manispaa la Mjini pamoja na Baraza la Jiji, Jiji la Zanzibar. Mashirikiano yetu haya katika kamati zetu mbili hizi, kati ya kamati ya huduma za jamii kutoka jiji na sisi kamati ya huduma za jamii na mazingira kutoka manispaa ya mjini. Tumeanza mashirikiano haya kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri kuhusiana na mambo ambayo sisi tunasimamia kama kamati. Leo tulikuwa na ziara ya kuja kwenda kutembelea sehemu za wapishi wa vyakula wale ambao wanatoa oda kwenye mashughuli na kwenye mambo mengine, makongamano na mashughuli mengine makubwa makubwa. Tulianza ziara yetu mapema saa 5 kuelekea pale eneo la Tausi pale Malindi, tukatoka tukaenda pale Lukmani, tukaenda na sehemu nyingine Biziredi, mwisho tukaenda kule pale Jang'ombe, kwa pia tukamalizia Mpendae pale eneo la Lofi. Kwa kweli ziara hii imetupa taswira nyingine mpya na kuona jinsi gani watu wanavyofanya biashara zao, upishi wao, uandaaji wao wa vyakula mpaka kinapomfikia mlaji wa mwisho, katika mlaji wa mwisho. Kwa kweli tumeona vitu vingi, lakini pia tumeona changamoto mbili tatu kati ya hawa wafanya biashara, na tumefanya jambo la kuwaita kuja kukaa nao pamoja ili tuje tuzungumze nao kuhusiana na kujenga ukaribu kati yetu sisi kama mamlaka, lakini pamoja na hawa wafanya biashara hawa. Na kwa kweli lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia pamoja na watendaji wetu wote wa jiji pamoja na manispaa ya mjini kwa mashirikiano yao tokea asubuhi kwa tulipoanza ziara yetu mpaka muda huu ambao tumemaliza. Kwa kweli niwapongeze na niwapongeze sana kwa kazi ambayo nao wamejitoa wakishirikiana na sisi kamati pamoja na madiwani kuona mazingira yanakaa sawa. Lakini la pili nichukue fursa hii bila kusahau kumshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya kwa sisi wa Tanzania kwa anavyotutumikia. Lakini pia nisisahau pia kumshukuru Rais na kumpongeza Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa kifupi kwamba fursa na nafasi hii na safari hii na ziara hii imetuonesha njia moja ya kuleta maendeleo mazuri kuhusiana na mambo ya hasa wakati wakifika wa milipuko, yani wanapofika wakati wa maradhi yale ya milipuko, hawa watu wamejiandaa vizuri na sisi tumeona na tumejiridhisha. Baada ya haya niseme kwamba ziara ilikuwa nzuri na ya kufana na ziara ambayo na imekuwa vizuri, lakini pia haitakuwa mwisho. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba watu wanakaa vizuri, waandaji wa vyakula hivi, na sisi wenyewe kama wasimamizi kuona tunawasimamia vizuri, mambo yaende vizuri. Baadaye nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pia kwa kujitoa, kwa kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Niseme niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.